Duniani kuna marais ambao waliwahi kufanya mambo ya kipuuzi kabisa. Miongoni mwao ni rais huyu ambaye amepinduliwa na jeshi la Gabon, Rais Ali Bongo. Inasemekana kwamba mwaka 2015 rais huyu wakati akiwa madarakani aliwahi kumlipa Messi bilioni 7.6 ili tu akazindua uwanja mpya huko Gabon. Uwanja huo hivi sasa ni gofu na kwa sasa hautumiki tena. Achana na hiyo story, lakini story nyingine kumhusu rais huyu ni kwamba aliwahi kutengeneza barafu bandia Ikulu ili akasherehekea na familia yake siku ya Christmas. Huyu alikuwa ni rais bongo lala kuliko marais wote ambao wamepata kutokea katika taifa hilo la Gabon. Bora alivyopinduliwa na wanajeshi wa taifa hilo. Ali Bongo anadaiwa kumlipa mshindi huyo mara 7 wa tuzo ya Ballon d'Or karibu pauni milioni 2.4 ili kusafiri hadi Gabon mnamo Julai 2015. Ni miaka 8 tangu nguli wa soka na nyota wa Argentina Lionel Messi alipofanya ziara ya kushtukiza nchini Gabon kuweka jiwe la kwanza katika uwanja huo ambao ulipangwa kufanyika kombe la mataifa ya Afrika 2017. Alipowasili katika taifa hilo la Afrika ya Kati siku ya Jumamosi, Messi alizungushwa uwanja wa michezo na rais wa Gabon Ali Bongo Ondimba ambaye amepinduliwa na maafisa wa kijeshi wa nchi hiyo baada ya miaka 14 ya utawala wake. Wakati wa safari hiyo fupi, Messi alikaa kwenye kiti cha mbele cha abiria cha Mercedes-Benz G-Class kilichokuwa wazi juu ya Mercedes-Benz, huku kiongozi wa Gabon akiwa nyuma yake. Akijibu madai kwamba mshindi huyo wa tuzo ya Ballon d'Or mara 7, ambapo kipindi hicho mwaka 2015 ilikuwa ni Ballon d'Or ya 4, alidaiwa kulipwa takriban pauni milioni 2.4 ambao ni zaidi ya bilioni 7 ili kutua kwenda Gabon. Nilipokuwa Barcelona miaka michache iliyopita nilikutana na Messi ambaye aliniambia kuwa atakuja kunitembelea Libreville. Ni ahadi alioniahidi. Ni mtu wa heshima ambaye alitimiza ahadi yake. Maneno haya aliyasema Rais Ali Bongo wakati alipokuwa akizungumza na kituo kimoja cha habari huko Gabon. Unaweza ukaimagine kwamba Messi aache kucheza soka la Ulaya huko kipindi hicho mwaka 2015 eti tu kuja kusafiri kuja kutembelea taifa la Afrika eti Gabon. Ubalozi wa Ufaransa wa Gabon pia ulitoa taarifa ya kukataa kufanyika malipo yoyote kwa Messi. Na Jamhuri ya Gabon inakanusha vikali kuhamishwa ama kuahidi kuhamishwa kwa kiasi chochote cha pesa kwa mchezaji wa kimataifa wa Argentina Lionel Messi wakati alipokuja Gabon Julai 17 na 18 kufuatia mwaliko kutoka kwa Rais Ali Bongo. Hapa inatoa tafsiri kwamba namna gani viongozi wa Afrika walivyo na ufinyu wa akili na mawazo, eti kwamba badala ya kufanya shughuli za kimaendeleo anaanza kualika wachezaji wakubwa eti kuja kuzindua uwanja katika taifa lao. Lakini ukiachana na hivyo, watu wengi wamekuwa wakijiuliza huyu Rais Ali Bongo maisha yake hapo nyuma alikuwaje? Alikuwaje mpaka kafikia hatua ya kuchaguliwa na kuwa rais? Familia yake ikoje? Basi nitakwenda kukupeleka mpaka kujua historia ya rais huyu Ali Bongo. Ali Bongo Ondimba alizaliwa Februari 9 mwaka 1959 mjini Brazzaville na alifahamika kama mwana wa Alain Bernardo Bongo ambaye baadaye alifahamika kama Omar Bongo Ondimba na Josephine kama baadaye Patient Daban. Aidha, wakati wa kuzaliwa kwake mamake alikuwa na umri wa miaka 15. Baada ya kusomea uanasheria, Ali Bongo alijitoa katika siasa za Gabon ambapo alijiunga na chama cha PDG mwaka 1981. Na muda mfupi baadaye aliteuliwa katika kamati kuu ya chama mwaka 1983 March. Baadaye akateuliwa kumwakilisha baba yake katika chama hicho, nafasi ambayo ilimwezesha kujiunga na asasi kuu ya uongozi wa chama katika uamuzi ambapo ulifikia katika kongamano maalum. Ali Bongo ni mwana wa kiume wa Rais Omar Bongo ambaye aliongoza Gabon kiimla kutoka mwaka 1967 hadi alipofariki dunia mwaka 2009. Ali Bongo amemuoa mzaliwa wa Ufaransa Sylvia ambaye hapa anaonekana akiwa na watoto wake wanne. Wakati wa utawala wa baba yake Ali Bongo aliwahi kuhudumu kama waziri wa mambo ya nje kati ya mwaka 1989 na mwaka 1991. Pia aliwahi kuhudumu kama naibu kiongozi wa bunge la kitaifa kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1999. Wakati wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2005 alifanya kazi kama mshirikishi wa vijana katika kampeni ya baba yake. Baada ya uchaguzi huo alipandishwa cheo na kuwa waziri wa mashauri nchi za kigeni wa Gabon kuanzia Januari 21 mwaka 2006, huku akiendelea kushikilia wadhifa wa waziri wa ulinzi. Alishikilia wadhifa huo hadi mwaka 2009.
Ali Bongo alitarajiwa kuwa mrithi wa baba yake Omar Bongo, ikizingatiwa kuwa alimteua katika nyadhifa muhimu katika utawala wake. Hata hivyo, uungwaji mkono wa Ali Bongo ndani ya uongozi wa chama cha PDG ulihojiwa na vyombo vya habari na kulikuwa na maoni ya kwamba raia wengi wa Gabon walimchukulia kama mtoto aliyedekezwa na kwamba hawezi kuwasiliana kwa lugha asilia ya nyumbani kwa sababu alizaliwa Congo Brazzaville na kulelewa nchini Ufaransa. Kufuatia kifo cha baba yake aliyekuwa madarakani kwa miaka 41, alichaguliwa kuendelea na uongozi wa taifa hilo mwezi Agosti mwaka 2009. Siku chache baada ya uchaguzi uliofanyika Agosti 30 mwaka 2009, alitangazwa kuwa mshindi kwa kupata kura asilimia 42 ya kura zote. Matokeo ya uchaguzi huo yaliidhinishwa mara moja na mahakama ya kikatiba. Upinzani ulipinga matokeo hayo rasmi ya uchaguzi ukidai kuwa ulikumbwa na udanganyifu, hatua ambayo ilisababisha maandamano makubwa katika mji wa pili kwa ukubwa nchini Gabon. Naona mataifa ya Afrika sasa yameanza kuimarika kana kuamka kutoka gizani. Jeshi la Gabon limempindua rais wa nchi hiyo Ali Bongo siku kadhaa baada ya uchaguzi uliomrejesha madarakani. Wanajeshi hao wameongea kupitia televisheni ya taifa wakisema kwamba wameamua kuwalinda wananchi kwa kumaliza uongozi usiofaa ambapo umeingia madarakani kwa kura za wizi. Wanadai kwamba uchaguzi uliofanyika ulikuwa ni uchaguzi usio wa haki na ulitawaliwa na wizi. Lakini leo nitakwenda kukuelezea namna gani wameweza kufanya mapinduzi haya. Ilikuwaje mpaka mpango mzima ukatengenezwa na kupelekea hatima hii ambayo imemkuta rais aliyekuwa madarakani Ali Bongo. Haya ni mapinduzi ya nne katika makoloni ya zamani ya Ufaransa barani Afrika katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Mamlaka ya televisheni ya taifa huko Gabon. Maafisa wa jeshi wameonekana kwenye televisheni ya taifa nchini Gabon kusema kwamba wamechukua mamlaka ya kufuta matokeo ya uchaguzi wa Jumamosi ambapo Rais Ali Bongo alitangazwa kuwa ni mshindi wa uchaguzi huo. Tume ya uchaguzi ilisema kwamba Bwana Bongo ama rais aliyekuwa madarakani alishinda chini ya theluthi mbili tu ya kura katika uchaguzi ambao upinzani ulidai kuwa ulikuwa na udanganyifu mkubwa. Kupinduliwa kwake kumekomesha familia yake iliyodumu kwa miaka takriban 53 madarakani nchini Gabon. Gabon ni mojawapo ya wazalishaji wakuu wa mafuta barani Afrika, wakati karibu asilimia 90 ya nchi imefunikwa na misitu. Nchi hii ya Gabon ilijiunga na Jumuiya ya Madola mnamo Juni mwaka 2022 na kuwa mmoja wa wanachama wake wachache ambao hawakuwa na koloni la Uingereza. Wanajeshi hao 12 walionekana kwenye televisheni mapema Jumatano asubuhi wakitangaza kuwa wanafuta matokeo ya uchaguzi na kuvunja taasisi zote za jamhuri ikiwemo seneti ya bunge, bunge la kitaifa, mahakama ya katiba, baraza la uchumi, kijamii na mazingira na kituo cha uchaguzi cha Gabon. Waliongeza kuwa mipaka ya nchi hiyo imefungwa hadi taarifa itakapotolewa rasmi na jeshi hilo la Gabon. Sasa utakumbuka kwamba mataifa haya yamekuwa yakiupinga utawala wa kikoloni wa hapo awali ambao ulikuwa na Ufaransa. Tumeziona nchi kama Niger, Nigeria na jumuiya ya kikanda ya ECOWAS zimekuwa zikiwa na mizozo ya hapa na pale na mvutano baada ya Niger kupinduliwa na utawala wa Rais Bazoum kutolewa madarakani na kikundi cha wanajeshi. Sasa hali hiyo hiyo ndio imetokea tena leo huko katika nchi ya Gabon. Katika eneo la Sahel ambako uasi wa Kiislamu umesababisha kuongezeka kwa malalamiko kwamba serikali zilizochaguliwa kidemokrasia zimeshindwa kuwalinda raia hao. Wanalalamika kwamba kumekuwa na machafuko ya hapa na pale, huku vikundi vya kigaidi kama Boko Haram, Al-Qaeda vimekuwa bado vikiendelea kuleta usumbufu na mihangaiko na pilikapilika za hapa na pale zimekuwa zikiendelea katika eneo hilo la Sahel. Waziri Mkuu wa Ufaransa Elisabeth Borne amesema nchi yake inafuatilia kwa karibu hali hiyo, huku mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya akisema kuchukua mamlaka ya kijeshi kutaongeza ukosefu wa utulivu barani Afrika. Kwamba wao wanasema kwamba tukio la jeshi kupindua utawala wa Ali Bongo kwamba litaendelea kuleta machafuko katika bara la Afrika. Utakumbuka hapo nyuma Niger wameshaanza kufanya hivyo hivyo na kumtoa madarakani Rais Mohamed Bazoum, ambapo jeshi limeendelea kuchukua utawala katika nchi hiyo ya Niger. Wakati huo huo, kikundi cha uchimbaji madini cha Ufaransa cha Eramet ambacho kinaajiri maelfu ya watu nchini Gabon kimesema kwamba kimesimamisha kazi zote nchini humo kwa sababu za kiusalama. Askari hao 12 ambao walitangaza dhahiri mapinduzi hayo wanatoka kamati ya mpito na marejesho ya taasisi na wanawakilisha vikosi vya ulinzi na usalama nchini humo. Mmoja wa wanajeshi hao alisema kwenye kituo cha television cha Gabon 24 kwamba tumeamua kulinda amani kwa kukomesha utawala uliopo, kwamba utawala ambao ulikuwepo ni utawala usiowajibika, usiotabirika na kusababisha kuzorota kwa uwiano wa kijamii katika hatari zinazosababisha nchi hiyo kuelekea katika harakati mbaya na kuwa na machafuko ya hapa na pale. Wakati wa tukio hilo, milio ya risasi ilisikika katika mji mkuu wa nchi hiyo Libreville. Kufuatia matangazo hayo, wakati yalipokuwa yanatolewa, risasi zilikuwa zikifyatuliwa hapa na pale. Kumekuwa na sintofahamu, watu wamekuwa wakiuliza, je, wakati jeshi linapindua nchi hiyo ya Gabon ama utawala wa Rais Ali Bongo, je, wakati huo rais huyo alikuwa upande gani ama alikuwa yupo katika upande upi? Lakini majibu bado hayajatangazwa kutokana na kwamba umeme katika nchi hiyo uliweza kukatwa kwa siku 3, na mpaka leo ndipo majira ya saa 5 wanajeshi wa nchi hiyo ndipo waliposogea mbele ya kituo cha television na kutangaza kwamba wanafuta uchaguzi ambao ulifanyika siku ya Jumamosi. Ali Bongo alitangazwa mshindi wa uchaguzi wa Jumamosi, ambapo upinzani ulidai kuwa ulikuwa na udanganyifu mkubwa. Kama ilivyokuwa katika uchaguzi mkuu uliopita nchini Gabon, kulikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu mchakato huo katika uchaguzi wa Jumamosi. Mgombea mkuu wa upinzani Albert Ondo Ossa alilalamika kuwa vituo vingi vya kupigia kura havikukuwa na karatasi za kupiga kura zenye jina lake, huku muungano anaowakilisha ukisema majina ya baadhi waliojiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais bado yamo kwenye karatasi ya kupiga kura. Kundi la kampeni la Reporters Without Borders lilisema kwamba lilipigwa marufuku kuingia nchini humo wakati wa kuripoti matukio ya kura. Huyu Bwana Bongo aliingia mamlakani wakati baba yake Omar alipofariki mwaka 2009. Mnamo mwaka 2018 alipatwa na kiharusi ambacho kilimweka nje kwa karibu mwaka mmoja na kusababisha wito wa kujiuzulu. Mwaka uliofuata jaribio la mapinduzi lilifeli, lilishuhudia askari waasi wakipelekwa gerezani kutokana na tukio la kutaka kujaribu kumpindua rais huyo Ali Bongo. Lakini sasa leo wamefanikiwa kumpindua rais huyo aliyekuwa madarakani, aliyetangazwa tu mapema katika uchaguzi uliofanyika Jumamosi na kufanikiwa kuchukua nchi hiyo. Nchi hiyo mpaka sasa ipo katika jeshi la nchi ya Gabon mpaka hapo watakapotoa taarifa rasmi kuhusiana na nini hatima ya nchi hiyo. Unaweza ukaona vuta ni kuvuta ambayo inaendelea katika bara la Afrika ni kwamba mataifa ya Afrika yameanza kuamka sasa. Tumeshaona Rais Mohamed Bazoum kwamba tayari na yeye ameshapinduliwa na wanajeshi. Sasa ni zamu ya Gabon. Mataifa mengine yanatakiwa yachukue mfano kutokana na haya ambayo yameonyeshwa na nchi kama Niger, Burkina Faso, Nigeria na Gabon. Ikumbuke kwamba haya ni mapinduzi ya 8 katika makoloni ya zamani ya Ufaransa barani Afrika katika kipindi cha miaka 3 tu iliyopita. Hii ni dalili tosha kwamba nchi za Afrika zimeanza kuamka. Jina langu mimi naitwa Erimas na hii ni The Profile. Mpaka next time tutakutana tena hapa hapa kwenye The Profile. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Manara TV. Pia unaweza ukatufollow pale Instagram, Facebook kwa jina la Manara TV.